Wewe mpenzi wako au mume wako ni bahili, hataki kukupa pesa. Mwanamume unajua kabisa pesa anazo, lakini ukikutana naye anakupa pesa kidogo tofauti na mahitaji yako uliyokuwa nayo. Leo nina habari njema kwenu nyie wote mnaopata tatizo hilo, mnaosumbuliwa na tatizo hilo la wanaume zenu au watu mnaotegemea wawasaidie kuwa bahili kwenu. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kile tutakapokuwa tunaposti video mpya. Napenda kusisitiza kwamba katika akaunti yetu hii au channel yetu huwa tunaeleza vitu vya asili, namna gani ya kutumia vitu vya asili kuweza kuvuta vitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama unaamini katika vitu vya asili, kama unaamini katika nguvu za asili za ulimwengu, basi dawa hizi tunazoelekeza hapa zitakwenda kufanya kazi kwenye maisha yako, zitakwenda kukuletea mabadiliko kama zinavyoletea mabadiliko watu wengine. Moja kwa moja tuende kwenye somo letu ambalo nitakwenda kuelezea namna gani utafanya mwanamume wako mbahili aweze kukupatia pesa. Kwanza utahitajika kuwa na kitu hichi nitakachowaambia hapa. Kwanza utahitajika kuwa na majani ya maboga. Nadhani watu wote mnafahamu majani ya maboga, ila kitakachohitajika kutumika hapa ni mizizi ya yale majani ya maboga. Kwa hiyo tutaenda kutafuta sehemu ambapo majani ya maboga yameota, kisha tutakiwa kuchukua mzizi wake, na ile ndio dawa ambayo tunakwenda kuitumia siku ya leo. Utachukua mizizi kadhaa tu, kisha utakwenda utaisafisha vizuri kwenye maji mazuri, maji masafi na salama. Utachukua mizizi ile utaisafisha vizuri, kisha ile mizizi ndiyo dawa ambayo utakwenda kuitumia kutibu tatizo hili la watu kunyima pesa au watu kutokuzingatia kwenye kukupatia pesa. Utakapomaliza kuisafisha mizizi yako utaianika ili iweze kukauka vizuri, isiwe na maji maji. Na hiyo mizizi ndiyo utakayotumia kuiweka chini ya ulimi au kuitafuna huku ukiwa unaongea na mtu, ukiwa unataka akupatie kitu fulani. Na kama unahisi utakapokwenda kuongea naye basi ataona vile unavyotafuna, basi utatafuna kabla hujaenda kuzungumza naye. Utatafuna huku ukinuia kwamba ninapokwenda kuongea na huyu fulani basi anisikilize maombi yangu nitakayomwambia, kama ni pesa anipatie. Utanuia na kutafuna majani yale au mizizi ile ya majani ya maboga, kisha utakwenda kuzungumza na mlengwa ambaye unahitaji akusikilize jambo lako na akupatie pesa au chochote kile ambacho unakuwa unakihitaji kwa wakati ule. Dawa hii inafanya kazi na ina nguvu kubwa sana, hasa katika watu ambao wanakuwa mnaamini katika nguvu za asili za ulimwengu, ila kuna masharti yake. Kwanza inabidi mwili wako uwe msafi. Naposema mwili wako uwe msafi, inabidi uwe umesafisha vizuri mwili wako, umesafisha nyota yako, umeogea vizuri madawa ya kusafisha nyota, mwili wako uwe msafi kabisa. Ndipo utaweza kuona matokeo kwa haraka wa hizi dawa tunazokuwa tunaelekeza hapa au spell tunazokuwa tunaelekeza kwenye akaunti hii. Inabidi uhakikishe umesafisha mwili wako. Nimeelekeza video nyingi mbalimbali namna gani unaweza kusafisha mwili wako, kuondoa nuksi, mikosi pamoja na vifungo kwenye mwili wako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.